Star TV habari.
Kwanza kutukutanisha na waandishi wa habari leo. Mi kwa majina naitwa China wa China, saizi wameniongezea naitwa Shahidi wa Chadema. Leo tunaangazia mambo mbalimbali yanayohusiana na mkoa wetu wa Mbeya, lakini tutagusa kidogo na masuala yanayohusiana na taifa letu kwa ujumla, yakiwemo kidogo mambo ya bandari, ubadhirifu wa fedha, lakini tunajikita sana baada ya wenzetu kusimama kumtumia mkuu wa mkoa kufanya siasa inayohusiana na masuala ya maendeleo mkoa wa Mbeya. Tunataka tujaribu kugusa maeneo ambayo tunafikiri mvua na msimu unaoanza ni muda ambao watu wanapata shida sana. Kwa hiyo mimi kipekee leo kama mwenyekiti wa Chadema na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa nimeongozana na viongozi wenzangu na tuweze kupitia pitia baadhi ya maeneo ili Watanzania waone huyu spika wakati anazungumza kwamba Mbeya ameiweka vizuri na anatumia na baadhi ya vyombo vya dola vifanye kazi ya kudhibiti watu wengine kwa visingizio kwamba ameihudumia vizuri Mbeya mjini pamoja na Mbeya kwa ujumla. Sasa nimeongozana na mwenyekiti wangu wa baraza la wazee na yeye yuko hapa atajitambulisha mwenyewe, lakini pia nimeongozana na katibu wangu ambaye kwa sehemu kubwa atatutembeza kwenye ajenda mada zenyewe za mjadala wa maendeleo ya majimboni mkoa wa Mbeya, na yeye pia atajitambulisha, na pia tukimaliza tutakuwa na mazungumzo ambayo tutawaomba Watanzania wenzetu wanaotuunga mkono waweze kushiriki pia zoezi letu la usajili wa wanachama pamoja na chaguzi zinazoendelea kwenye mkoa wetu. Kwa leo tuko rasmi kwa ajili ya kuzungumza mambo hayo. Ajitambulishe, hapo baadaye atarudi na mawazo yake juu ya swala la mkoa wa Mbeya kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Asante sana, karibu sana.
Asante mwenyekiti, nakushukuru sana. Nakushukuru ndugu zangu waandishi wa habari. Jina langu naitwa Hugo Kimario, ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa Chadema Bazicha mkoa wa Mbeya.
Asante, ni shukuru. Nami kwa majina naitwa Hamadi Mbeare, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Kwanza ni washukuru waandishi wetu wa habari kwa mwitikio wenu na ujio wenu ili kuja kutusikiliza ni nini ambacho tunazungumza. Vile vile nimshukuru mwenyekiti wangu wa mkoa Mheshimiwa Joseph Mwasote kwa namna ambavyo ameona angalau kwenye huu mjadala atushirikishe na sisi wengine. Ni jambo jema na nijaribu kuwapitisha kwenye mjadala ambao tutakwenda kuzungumza. Mjadala wetu utahusu maendeleo majimboni kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya una majimbo 7 ambayo kwa namna moja au nyingine tutakuwa tunapitia changamoto na fursa nyingine ambazo zinapatikana humo. Wetu tutajikita kwa si masuala ni mengi na changamoto ni nyingi, lakini hatutoweza kuzijadili zote, lakini kwa kadri muda utakavyoturuhusu tunakusudia kujadili maendeleo juu ya miundombinu kwenye majimbo kwa maana ya barabara za TANROADS pamoja na TARURA kwa kadri muda utakavyoturuhusu. Lakini changamoto nyingine na huu mjadala pia tutakwenda kujadili juu ya masoko mbalimbali ya jiji la Mbeya na maeneo mengine ya majimboni. Lakini mwisho, kwa kadri muda utakavyoruhusu, tutakwenda kujadili juu ya vitambulisho vya NIDA kwa kadri ambavyo itawezekana. Sasa nafikiri mwenyekiti atuongoze tuanze na mjadala wa kwanza juu ya miundombinu kwenye mkoa wetu.
Yeah. Ndugu zangu wasikilizaji, nafikiri na waandishi wa habari tumekuwa tumekutana mara kadhaa tukizungumza kwa njia mbalimbali, tumia local radio, lakini pamoja na leo tunataka tuzungumze walau watusikilize na wenzetu walioko nje. Tunaenda na katiba hii hii, watupatie kula. Tunaona vitu vingi vimeharibiwa, hawa jamaa wamechoka.
Msongamano
Hii ni chama hiki hakisikii wala hakiambiliki. Kwa hiyo mimi niseme tu kwenye swala La hapa Uyole hapa.
na
Tutaendelea na wenzetu waandishi wa habari. Nendeni mpige picha pale. Muone distance ya pale na walivyoweka.
Sana.
Hivi gari unapopima yamekuja malori matatu.
10.
Kwa sababu stand ya mabasi kwa ya basi kwa hapa zinazoenda Kyela.
Daladala, daladala.
Daladala ziko pale pale. Alafu ukitoka pale zikipaki gari 10 tu hakuna kwa kupita.
Zimeshatoka.
Alafu wetu wanaboresha. Mimi siku nakuta wanang'oa pale, nijua wanahamisha, wanaenda kupeleka eneo ambalo no diversion, haina sehemu yoyote ya kuingia ili watu waweze.
Poteza hela.
Kwa hiyo tuna shida. Sasa ukiacha hiyo, umezungumza swala la miundombinu. Ndio akasema hebu kwanza tulia tuambie. Hivi hivi unavyoenda Tabora humo maeneo mengine, hata taa za barabarani Tulia na mwaka wangapi?
Matunda sunda barabarani.
Halmashauri hii ya jiji la Mbeya inakusanya fedha mzee huko. Wanasumbuliwa tu ushuru na tumashina wako hivi mitaani. Wanachukua hela, lakini nenda tuulize. Barabarani ziko wapi taa zinazolingana na jiji? Tutaenda leo uangalie. Ukiacha Uyole, Uyole ile ambayo unasema matukio wewe leo inakuuma. Wenzio yale matukio ndio wanapatia credit, wanapeleka laki, laki mbili, ndio unakuta hapo Tulia Trust zimejanywa na wapambe. Kamera juzi amepiga picha, ameenda kumtafuta mama yetu mmoja, bibi yetu, anapiga mpaka chumbani.
Ile ilinikwaza sana.
Anamdhalilisha. Na mimi nataka nimwambie Tulia, kama hataki kutoa misaada aache.
Ule ni udhalilishaji. Aache.
Asitudharau sisi bwana.
Ile sio sawa.
Tena nitatumia lugha mbaya, angeenda yeye kule kijijini. Mbona kwao kule wanapata shida sana? Kule kwa mama yake kule mbona wanapata shida sana? Kwa nini ajaenda akapiga kwa bibi amzalilisha, apige paka ndani chumbani warushe?
Aende.
Hii kitu aache. Na ndio unaona matokeo ya Uyole. Wanajua kabisa kwamba maji wakati wa mvua yanatoka hapa, tunahitaji kutengeneza mfereji, maji haya yakija yaje yapita hapa asizuru watu. Wanajua kuna shimo ambalo linaleta maji mpaka linakuja hapa linaleta nani. Wanajua linapoanzia. Lakini leo tuna jiji, tuna madiwani, tuna watu. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa nasema mkuu wa mkoa afuatilie hizi fedha ambazo zinapangwa zinaenda wapi. Tunakazana hapa kusikiliza tu, oh, unajua hii serikali imefanya mambo mazuri, lakini kuna mawaziri wanatakiwa wanyongwe. Nikueleze tu, utakubaliana na mimi kwamba bunge lililopita juzi, baada ya kupata changamoto kwa wananchi, lilienda kufunguka juzi kwamba fedha zimeliwa. Na nchi hii, nikwambie mzee Mario, inatakiwa ondolewe madarakani hata kwa maandamano.
Yeah.
Kwa maandamano. Uuzaji tu wa bandari tu itakiwe toke madarakani. Fedha zilizoibiwa mpaka rais anasema stupid, anatukana matusi, japo na yeye anatoa hapa, alikuwa anatulisha tu matango pori, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuwashughulikia. Sasa yeye anafika mara anatukana, sisi tuseme nini? Tumempa mamlaka yote. Eti nao na chao wanajitokeza humo mwete, mtu anajiita mimi ndio mtetezi wa rais. Wewe unamtetea rais mwenye mamlaka kila kitu? Unaweza kumtetea rais wewe? Huu ni uchawa tu. Sasa nilichokuwa nasema hapa, tuna mambo ya msingi kwenye jiji hili. Toka amekuja juzi anaongea kwenye swala la nane nane hapa. Ilikuwa ni hapa mjini. Labda wangeanza kuchimba hapa tungejua na maji yanaenda wapi. Saizi hapa tutajia hapa katikati hapa Soweto mpaka kuja Kabwe hapa. Hili ndio eneo, ndio Karai lenyewe. Kwa hiyo akikwama akitoka huko anakuja hapa. Huko tunataka halmashauri ambayo anaongoza huyu mkurugenzi, na kwa kuwa mkuu wa wilaya pia na yeye huwa anapeleka mawazo kwenye jiji, kwa hao madiwani. Aenda kawaulize madiwani, apeleke hoja yake ya kutaka amuulize watu wa mpango miji wanatueleza nini kwenye masika yajayo. Tumechoka. Tumechoka na maafa.
Mwenyekiti, umezungumza jambo moja hapo jana, ni wenzetu wa Mombasa, mahakama kuu ya Mombasa Kenya kule. Hukumu ya walikuwa na issue hii ya bandari, namna ya kubinafsisha na kuwekeza. Wamepinga wenzetu, wamekataa. Yaani sisi tunavyong'ang'ania, wenzetu ambao mataifa angalau kidogo yamepiga hatua kiuchumi yamekataa kwamba hili sio sawa.
Kama tulitengeneza katiba hii imefanyiwa marekebisho ya kwetu wenyewe. Amendment wamefanya zaidi ya mara mbili kwamba mawazo yetu yameingia mle. Ni katiba yetu.
Hawatushirikishi sasa.
Ni katiba yetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini anachosema hapa katibu ni kwamba wenzetu wamekataa. Waliokataa ni wabunge wanaochaguliwa na watu. Wamesikiliza mawazo ya watu huku. Wameenda bungeni wamesema mimi watu wangu kwenye jimbo langu Mbeya mjini wamesema hiki hapana. Sio katiba. Kwani katiba ni ya nani? Sisi. Kwa hiyo Sisi tukikataa huku, kama wangekuwa wanatusikiliza, sema wabunge tuliowachagua, si eti waliochaguliwa, wabunge walioteuliwa hawa wanafuata maelekezo kwa sababu hawakupita kwa kupigiwa kula.
Hatukuwachagua, walipora,
Hawana uchungu na sisi.
Kwa hiyo huku hawaji kutusikiliza, na ndio maana hata ukiangalia kwenye mswada huu wanapoupitisha umebukia bungeni bila kuja kwa watu.
hawatuwakilishi.
Kwa hiyo naomba nilikuwa nataka uliweke sawa hilo kwamba la bandari wenzetu wamesimama. Nilikuwa nakataa kwamba ni katiba. Kama mahakama haiwezi kusikiliza watu, tume ya uchaguzi haiwezi kusikiliza watu.
Hebu ngoja niingize jambo moja hapa ambalo kwa faida. Kitaka mayai lazima ufuge kuku ya uhakika.
Ni sawa. Ni sahihi.
Maana yake nazungumzia nini? Kwamba katiba ndio inayozalisha vitu vyote ambavyo kudhibiti wezi, kudhibiti watu wasio wa ovyo ovyo kwenye serikali, kudhibiti uteuzi wa ovyo ni katiba. Kwa hiyo huwezi kuhitaji mayai wakati utake kufuga kuku.
Ndio hiyo wanaikataa.
Kwa hiyo lazima turudi. Sasa nataka tuwaambie wananchi sasa kwamba mawazo ya katiba ni mawazo ya wananchi, na lazima ambaye yuko madarakani bila kujali ameingiaje asikilize. Asiposikiliza wananchi wataamua vinginevyo, na hata wakiamua vinginevyo hawana uhaini. Wakija kwa pamoja hamna uhaini.
Sasa nakuja nataka nikuulize hapo hapo.
Tuliweke vizuri kwanza. Mamlaka ya wananchi ni kubwa kuliko chombo chochote.
Yes.
Kwa hiyo hata polisi ikisema inakuja kuzuia maandamano, siku wakijaa wote
Polisi atamzuia nani wakiwa wengi bwana?
haiwezi. Kwa hiyo tunatoa tu watu
Hana uwezo huo.
Hoja iko hapa, ngoja nikuulize kwanza mzee. Maana swala la katiba pia tumekuwa tukilizungumza sana. Kwenye chama hiki ambacho leo kimefanya maovu miaka 60, wamebinafsisha rasilimali za nchi kwenye mikataba mibovu, wametupeleka kwenye mikataba mibovu, wanalinda maslahi ya 10% zao. Useme eti leo watakubali? Hawa wanatuhumiwa hawa na viroba humo kwenye bandari humo baharini humo, viroba vya watu, wanajua hii kesi itafufuka. Hawa ambao wamewekeza fedha nje wanajua Chadema ikiingia leo zile hela zitakatishweje, wakubali leo waseme katiba ikubalike. Hoja ni hii, nchi zote duniani huwa tunaposema viongozi tunajua kabisa wanaohusika na uchaguzi ni mahakama, jeshi la polisi, vyama vya siasa kwa maana kiwemo msajili wa vyama, tume ya uchaguzi. Kama hawa watu hawawezi kusimama kwa ajili ya watu, maana yake umma unaingia barabarani. Yaani unachukua hatua kwamba tuliwapa sheria mzisimamie, mmeshindwa. Kwa sababu hatuwezi tukawa na watu waliopewa sheria wakawa kwanza kuvunja wenyewe. Wameshindwa kusimamia.
Mwenyekiti wangu, wanasema mtu huwa anakosea njia wakati wa kwenda. Pitia 2020 na 19, kila mtu anajua. Na 15 pale kila mtu anayafahamu.
15 kwanza.
Sasa sio wajinga kwamba tutakuwa tunarudi kule kule. Leo wanakataa, si tulikubali tuingie kwenye maridhiano ili tupate katiba ya pamoja kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Wenzetu wameikataa kwa sababu ya maslahi yao, wanataka vya bure tu, wanataka namna ya kuminya ili wapite. Sasa si tumewaambia watu, na ndio maana mwaka huu pamoja na kwamba katiba hawajatupa, maridhiano yale yamevunjika, sisi chama chetu kimetangaza kuingia kwenye uchaguzi. Kwa mwakani tunashiriki uchaguzi na katiba hii. Na juzi nimemsikia naibu katibu mkuu Zanzibar amewaambia tunachukua nchi kwa katiba hii, wakati wanaadhimisha yale maadhimisho ya Maalim Seif.
Hivi katiba.
Alikuwa anamwambia Mkumbo pale profesa kwamba haina maana kwamba tunaogopa. Tulipokuwa tunadai katiba haina maana kwamba tuna hofu. No, ila kwa nguvu ya umma tunaenda na katiba hii, na sisi tunataka tuwahakikishie kwamba kwa katiba hii tunataka tuwaonyeshe sisi tumejiandaa, na ndio maana tumesema, hata mwenyekiti tumemsikia kwamba sisi tutasaidiana na polisi kulinda kura zetu. Hamna mtu atakayeondoka, tunalinda kwa pamoja. Kwa hiyo hata Watanzania si kwamba hatujui, tunajua wenzetu CCM wameweka hivi, matatizo ni sehemu ya mtaji wao. Sio kwamba hawana, hata kama wana uwezo wa kutengeneza ama hawana uwezo wa kutengeneza, lakini wao matatizo ni sehemu ya mtaji. Wakiona hapa wanasema usitengeneze, kesho tutaongea nini? Kwa hiyo wanapaacha, ndio yale yale ya Mbarali, wamezuia watu wasilime mashamba. Uchaguzi umefika, wanasema limeni. Alafu wamesema mlime mwaka mmoja, si uchaguzi ameshapita, watalima mwaka huu mmoja, mwaka kesho kutwa haipo. Yameanza yale. Tuna sisi barabara, ukienda vijijini Umalila kule, nakwambia au watu ni kama wanatuchezea. Yaani hakuna, hata ukiangalia hata sera ya afya. Sera ya afya inakwambia angalau kila kijiji kiwe na zahanati na kila kata iwe na kituo cha afya. Kaangalia sisi Ilembo tunavyozungumza hakuna kijiji chochote chenye zahanati zaidi ya kituo cha afya kimoja.
Nadhani hiyo katibu tutakuja tuzungumze siku nyingine.
Tutakuja tuzungumze siku nyingine, kwa sababu tulikuwa kwenye masoko lolote lililojengwa, na ndo soko linaongoza kwa mapato kwenye halmashauri.
Yako mengi.
Na hakuna hata fedha inayorudi. Tukakubaliana na wananchi, tukakubaliana la soko tulihamisha tupeleke pale na watu walijenge, wenye uwezo tujenge pale kwa pamoja, tuambe.
Jenge soko.
Tulipowahamisha wakaingiza mambo yao ya kisiasa kwamba haliwezi likajengwa kwa sababu ni Chadema wanatawala, itaonekana wana sifa. Wakapuuzia tena diwani huyu huyu aliyepo madarakani wa Ilembo pale, akawa anang'ang'ania liende kwake, ambako hata miundombinu hamna. Ukilipeleka kule hakuna chochote, kwa sababu gharama zingekuwa ni kubwa zaidi. Ninavyosema kuna mashine waliwahi kutuletea ya kusindika sembe kule unga, ipo pale zaidi ya miaka 6 sasa, inaoza mle ndani. Mashine hela nyingi zimetumika pale.
Hela ya watu, hela ya wananchi.
Sasa ili soko la Ilembo juzi tu Ijumaa zilizopita, kama mtaona niliweka kwenye mtandao, gari liliferi pale, lilienda kuingia chumbani kwa mtu na lenyewe limelala kitandani. Fikiria ingekuwa ni usiku watu wamelala mle ndani, ama limeanguka hapa hapa juu kwenye wingi wa watu, nini kitatokea? Tu watu waombe serikali lile soko lihame. Ukiachana na soko la Ilembo ambalo nimelisema hapa, ninalililia hilo la Ilembo. Ninavyosema hivi, wakati sisi tuko pale tunaongoza ile serikali ya kijiji ya Mara pale, tulijenga choo cha kulipia kabisa, chenye matundu mawili mawili kwa jinsia zote mbili. Ninavyosema hivi, lile soko lote na ukubwa wake ule halina choo. Sasa tukisema watu wakiugua magonjwa ya kulipuka
Nilienda juzi kwenye mkutano wa hadhara. Bahati nzuri alikuwepo mtendaji pale. Nikamuita, wewe una watu unakusanya zaidi ya 200 hawa, choo iko wapi?
Hamna soko.
Na niliambiwa anasema, niliambiwa bwana akakubali kwamba choo hakuna. Hiyo ndio halmashauri ya Mbeya vijijini. Kwa hiyo yuko sahihi.
Yeah, inabidi kuchukua hatua.
choo kipo pale. Na wakati tu ni kutafuta mtu wa kufanya kazi na maji yapo pale, angalau mtu anakusanya tu ni fedha za serikali. CCM wameshindwa kuendeleza mradi ule ambao sisi wanatusubiri Chadema mpaka tunaporudi. Sasa sisi tuwaombe tu wana Ilembo kama wanatusikia na Watanzania wote, watu achie mamlaka hayo, sisi tunakwenda kuyaweka mazingira sawa. Sasa nitani ya mie soko moja la Iwiji. Nilikuwa nasema hawa watu, hii serikali ya Chama cha Mapinduzi haitaki kusikiliza mawazo ya watu. Kila kitu wanataka wajiamulie, na ndio maana hata wabunge wanapoenda bungeni hawarudi huku kukusanya maoni kwa sisi ambao tuliwachagua, hawarudi, au kwa sababu tu walipita hivyo hivyo ndio sababu. Lakini hata mwanzo haijawa hivyo.
Wanajidai wanatuwakilisha, sio kwamba tuliwachagua.
Wanasema tu wanatuwakilisha. Umepeleka mawazo ya nani? Hamna. Wapi tumejadiliana ya kuuza bandari? Hamna. Wapi haya yanafanyika? Hamna. Wamejenga soko pale Iwiji zaidi ya milioni 250 300 huko bila kuwashirikisha wananchi. Wananchi waliwakataa kwamba hapo hapana, tunataka hapa. Wakalazimisha, wamewekeza hela nyingi milioni 250 300, wananchi wamegoma, lina mwaka wa 6 leo halifanyi kazi. Watu wanatandika chini mpaka ninavyozungumza, hela zinaoza pale.
Yeah.
Hajawajibika mtu.
Hajawajibika mtu mpaka leo. Mkuu wa mkoa yupo hapa, aende pale Iwiji akaangalia zile fedha za watu pale zinateketea, fedha zetu pale. Tuna maumivu makubwa. Tuna soko lipo Isangati hapa na lenyewe ni barabarani hivyo hivyo, ajali zikitokea
Ngoja kidogo. Unataka aende Iwiji kwa mkoa, unafikia ajui?
hajui, labda kwa kuwa ni mgeni.
Anajua. Ngoja nikueleze. Ndio haya mambo unapoambiwa mama wewe tulia, tuazimie huyu waziri wa fedha Nyongo amekula hela. Umewahi sikia anasema maazimio kesho yanaisha hewani? Huyu anajua kwamba pale hela zinaliwa.
Hapo wananchi wanatusikiliza, wataamua wao. Kwa hiyo ndo hali halisi iliyopo Iwiji, lakini sambamba vile vile Isuto tuna soko pale pale, miundombinu yake hamna, watu wanatandika barabarani. Lakini yani hao watu wamefika, wamechoka. Wamechoka kwa kweli. Huwezi amini waandishi wa habari tunavyozungumza leo, mtu akifa, sisi kwetu kule nyumbani, kwa maana ya kuanzia Iwiji umo Izira, kilomita zaidi ya 100 mpaka hapo Ifisi ama 100 mpaka hapa mkoani, mtu akifa maiti inakuja kutunzwa hapa hapa rufaa Ifisi. Tuna kituo cha afya alafu na chenyewe kipo kimoja tu Ilembo, kinategemea kata nyingi tu. Kata ya Shizuvi haina kituo cha afya, kata ya Masoko haina kituo cha afya kikubwa, kituo ambacho angalau kinafanya upasuaji mdogo kwa tarafa nzima yenye kata 9 ni Ilembo peke yake. Lakini hata jimbo la Mbeya, jimbo la Ileje, kata zile jirani zote huduma zinategemea hapa. Hatuna mochwari, hatuna chumba cha kuhifadhia maiti. Mpaka leo ukifa unalazimika kuletwa rufaa, unalazimika. Kwa hiyo hata mtu ukitaka kuona ndugu yako
Sasa sema hapo, ili usafirishe maiti ni kilomita ngapi kutoka Iwiji mpaka uje nako Ifisi sio hospitali ya serikali.
ukitoka tu Izira mpaka hapa Mbarizi zaidi ya 100 na sasa toka Mbarizi tena uchukue mpaka Inyara, pana umbali mkubwa kabisa. Unaambia nini kilicho? Anakwambia mambo yako tayari, tunafanya hiki, tunafanya jiko tu lenyewe Ilembo pale. Kuna mfadhili alijitolea pale, Alijitolea akasema anajenga, alijenga akafika sehemu fulani. Tulichanga kata nzima yenye vijiji 10. Kila mtu 5,000 kumalizia tu jiko umeshindwa mpaka leo. Na yenyewe wanaisubiri Chadema. Lakini mimi siwalaumu.
Sasa nikuchekeshe. Huyu mkuu wa mkoa huyu unayesema atasikiliza, ameshindwa kumsikiliza huyu mzee. Kuna mzee anaitwa Gaudes Isa Kipanda, ni askari wa namba X CJ 353. Huyu Gaudes amestaafu mwaka 1992 akiwa anafanya kazi kituo cha Mbeya hapa. Huyu mzee amehangaika, ameingia ofisi ya RPC. Kwanza jana alikuwa hapa, ilitakiwa kwanza nimekosea asubuhi, ilitakiwa hii jambo niliseme. Alitakiwa jibie mle ndani. Yuko Mbeya hapa. Amezunguka we mzee wa watu, amekuja na staff amefanyia Mbeya, hajalipwa mafao yake. Na anasema ameenda ofisi ya mkuu wa mkoa zaidi ya mara mbili. Sasa nimemwambia usiogope, Mungu akupe upate, tutafanya mkutano wa hadhara, huyu aje azungumze juu ili wananchi wamchangie.
Sawa kabisa.
Mzee wa watu anakufa, amelifanyia kazi jeshi la polisi. Na ndio maana nikasema wastaafu wote, askari walioko sasa hivi kazini, nimezungumza juzi adha wanayopitia. Nimeongelea ushonaji wa kombati zao kwamba zinakuwa tofauti, anavaa hii utafikia Chadema, hii nyekundu imeiva sana, hii haijaiva, yani hakuna utaratibu.
Yeah.
Nimeongelea masuala ya fedha ambazo wanatakiwa walipwe za kodi, zinapigwa na kina IGP huko juu. Wanakaa kwenye manyumba ya watu yako ovyo, nyumba tunyumba tudogo tudogo huko tunaondoka polisi wameshindwa kulipa. Bajeti yao ipo. Kwa hiyo huyu mkuu wa mkoa unayemsema, huyu mzee mpaka saa hizi amelazwa. Anaumwa toka 92 mzee. Na wewe kwenye sera yenu ya wazee, mzee, sera yenu ya wazee, wastaafu wanapata shida.
Na yuko Mbeya hapa.
Ukiacha kikokotoo, mbunge wa kawaida anapata milioni 16.
Labda naomba nijibie kidogo la sera ya wazee. Sisi kama baraza la wazee wa Chadema mkoa, sio mkoa tu, yani sera yetu ya wazee taifa inatambua wazee na inashauriwa, inapendekeza lazima wapewe pension.
Taifa.
Haijalishi walikuwa wanafanya kazi wa serikali au walikuwa ni wakulima au wafugaji, ili mradi ni raia wa Tanzania aliyezidi miaka 60 kwenda juu anapaswa kulipa pension ya kujikimu, kwa sababu muda wote wa maisha yake alikuwa anahudumia taifa na amezalisha. Sasa muda huu hawezi kuachwa tu bila kuangaliwa, na watu wanakaa wanapitisha bajeti ya sheria ya kusaidia mafao kwa wake wa marais na waziri mkuu.
Yeah, nimeona.
Sijui kama mnaiona hiyo.
Yeah, wamepitisha.
Ndio maana tunawaambia kwamba tuamke tuweze kufanya nini?
Bunge la Tulia limepitisha.
Tustuke, vinginevyo kila kitu wanajirundikia wao.
Sasa mimi mzee, ngoja nikushtakie tu. Tena uende pale umsaidie huyu mzee. Mimi nitakusindikiza, nitakaa nje.
Ndio.
Ni hivi, huyu mzee alipokuwa anakwenda kwenye wizara kule kudai mafao yake, wakasema nenda uandike barua kwenye mkoa wako uliokuwa unafanyia kazi. RPC yuko hapa, huyu ni mgeni, labda wakati nani hajaenda kwa sababu kuja juzi, ila najua atanisikiliza, ahakikishe huyu mzee naenda kumnyenyua, hata kama naumwa nitambeba, nitaenda naye mimi mwenyewe, kwa sababu tunaitakiwa mambo mengine tuwe na huruma kina Omele. Hii ofisi yake Omele, yawezekana mkuu wa mkoa hajapata taarifa. Unajua wakati fulani hawa nao watendakazi wetu hawa, au makatibu tawala huku chini, unakuta anakufukuza kwa kauli tu hata hujamuona. Ili jambo alifuatilie, na mimi familia nitahakikisha inasimama, tutawaingiza kila mlango kupata haki ya mzee huyu. Na ndio wanasema naomba mzee hili jambo, huyu mzee nitakupatia barua yake, tuone anasaidiweje.
Nashukuru.
Kwa nini mkuu wa mkoa? Niliongea juzi, wewe unawatetea hawa, sio kuwarundika barabarani kuzuia. Unaenda ukamata katibu wangu pale, unatupigia mabomu, unaanza na kujisifia, nitafanya kama nilivyofanya jana. Unalifanya jeshi la polisi washindwe hata kusimamishwa njiani. Ndio maana saizi hata ukiona jeshi linakuja kuna jambo watu wanakimbia, badala ya kuambia simama polisi hapa pana shida, tunaogopa.
Haitatui kero.
Na hawa jeshi la polisi sheria zao inatakiwa kae na sisi, na wako uraiani, lakini matokeo yake kwa sababu ya matumizi mabaya ya hizi ofisi mbili, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, na bado wamekuangulia kutoka milioni 70 ya ruzuku. Unavoenda uambie pensheni yao ni ukifanya miaka 40 30 na kitu na stafu, unatakiwa achukue hata 70. Leo wanampa 16.
Na yenyewe hawatoi.
16, 17. Alafu anasema tumekuwekea nyingine.
Sasa akifa akapokea, wengine wanapataka tu ile redundancy, wakipata mwaka mmoja anakata. Sasa nao baki ili wafuatilie hizo sasa hizo walizoweka mle hela zao. Si umekata umenipa 18, maana kama 30 na kitu huko.
Chukua.
Hazitoki hizo hela. Ni waizi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe mimi, mnapozungumza msiseme CCM hawa viongozi watabadilika. Ni kuwaandaa watu hawa tuingoe CCM. Hawa wazee watusaidie mawazo namna ya kuiondoa CCM. Basi.
Sasa wazee wenyewe nimemsikia nani mwenyekiti wa ile Nyerere Foundation Mzee Butiku anasema waoga wamekuwa wengi mno, wazee, wasomi, vijana, wote wamekuwa waoga.
Watoto
Sasa kwa hiyo hakuna mtu ambaye yani kila mtu amekuwa muoga.
Mimi siamini
Yani
hamna uoga.
kwenye uoga kwamba Watanzania ni woga. Hapana, hatujaamua.
Ila watu moyo umevimba.
Mzee Joseph Matiko
Unauma. Butiku.
Anashindwa kusema tu mzee.
Butiku amesema kwamba kila mtu ni muoga, taifa la watu waoga, wazee, wasomi, yani kila mtu ambaye ni amesomeshwa na taifa hili, ni mwananchi wa taifa hili, mwenye haki zote, anaogopa kuzungumzia, kusema hiki hapana, hiki sawa.
Ni wasomi wa CCM si wakina Kabudi hao.
Kwa hiyo imekuwa ni shida.
Ni wasomi wa CCM ndo yale yale wanakwambia mimi nimetoka Jararani, mara nimefanya, wasomi wa CCM hao.
Kwa hiyo nafikiri tumalize mjadala wetu mpaka hapo itakapopendeza, tuje tukutane tena, lakini tujadili swala pia, tutoe wito kwa wananchi wetu na wanachama wajiunge na chama chetu ili tuunganishe nguvu, maana kazi ya chama hiki ni kuunganisha wananchi wote ili hizi changamoto nilikuwa nazungumza hapa tuweze kuondokana nazo.
Ya, yapo mambo mawili. Yapo mambo mawili.
Tunafanyaje? Tunatoa wito wananchi wote wajiunge, wale wanaopendezewa na chama chetu waende wasajiliwe, walipe ada ya 2500 kwa mwaka. Tuwe na kundi kubwa, maana kila mtu hawezi kuwa msemaji, lakini ndio maana chama kinakuwa ni chama kwa sababu kinabeba maslahi ya watu wote. Yeah.
Umezungumzia swala la Butiku, lakini ulimsikiliza mwanasheria wa serikali huyu aliyesema nimetoka jalalani, anaitwa nani?
Kabudi.
Kabudi. Wakati hajaingia CCM yuko jalalani. Umeona ile clip yake anaelezea kwamba kuna kipindi alikuwa ni Uingereza kama sikosei, alikuwa anasema alikuwa na Mwalimu Nyerere wanamzika yule Ceausescu nafikiri. Akasema wakati Nyerere anaruhusu vyama vingi, yuko kwenye mjadala na Watanzania, 20% walisema hapana, wakasema ndio, 80 wakakataa. Sasa wakati ule yule ameenda kule, wamekaa na dada mmoja akamuuliza akasema, wewe Nyerere, kwa nini wewe unaruhusu vyama vingi? Nyerere akasema, unasema kwa nini? Umeona Ceausescu pale?
Amwangusha kwenye helikopta.
Akasema usisubiri watu wawe wengi wanaokukataa, watakuja kukushika mguu wakakula nyama. Hiki kinachofanya leo CCM, kundi lilikuwa dogo toka tunasajili vyama vya upinzani, hata wao wanajua kwamba vyama hivi vinavyozidi kwenda hali inazidi kuwa, CCM inasubiri wawe wengi. Mwisho wa siku atajikuta limekaa katikati, mgombea yuko peke yake, wote ni wapinzani. Subiri watu wawe wengi. Mimi nilifikiri kwa ustaarabu tu CCM wamefika wakati wasema na sisi tupumzike tuone wenzetu wanafanyeje. Hasa nilichokuwa nataka niseme tu, hakuna mwoga hapa, tatizo ni muda. Na Watanzania wanasema kila siku wanatuuliza, mmejipangaje?
Yeah.
Mmejipangaje? Kula zetu zinakuja.
Mnalindaje?
Sasa Watanzania wamesema tunajipanga wenyewe kulinda kura zetu. Wanajipanga kwa mambo haya. Huyo wakala wako mgombea unayesema wa kwako, na wao wataweka wa kwao. Lakini kura zitapigwa, zitalindwa na wao wenyewe. Mita 100 kama metunga ni
TAMISEMI.
sijui kama nitamsemi ndio wanapeleka kwenye tume ya uchaguzi, sijui ni tume wamependekeza kupeleka bungeni kupitia kwa waziri mkuu. Hizo sheria ni za kwao na mama zao. Sijui umeelewa?
Au wamekaa sawa?
Sheria yoyote tunavyojua sisi inatungwa na kundi husika. Wapiga kura ni kundi kwenye kijiji. Hizo sheria zingetungwa huku chini. Tuzipitie kwanza ndio ziende bungeni. Ndio maana hata kwenye bylaw za halmashauri hakuna sheria inayotungwa hapa ya maji, ya taka, ya nini, ikatungwa tu mle kwenye baraza, isije kwa wananchi.
Na
Sasa wanaposema sheria za tume ya uchaguzi, maana yake wapiga kura na wenye kura zao ni wananchi. Sasa hizi sheria walizokuwa wametunga zimetoka zimekuja kwa wananchi. Kwa hiyo hizi ni za kwao na mama zao.
wamejadili.
Kwa sababu hata uchaguzi uliopita Magufuli hakuja Umarira bwana.
Hakuja.
Wala hakwenda kwa hao kwa Wachaga huko nani, alienda Rombo. Wala alienda huyu mnasema sema kwanza alienda Rombo. Kuna viherehere ambao kura wakisema wao wanajifanya wanatekeleza.
Sasa hawa ndio tutakao dili nao kwamba kaa pale hayakuhusu, na watakaa, kwa sababu sauti ya umma ni sauti ya Mungu, na Mungu atasimama katikati kwenye uchaguzi huu. Tunakwenda kwenye uchaguzi tukiwa imara na tunawaambia ukweli. Tunawaambia ukweli. Hao unaoona wanatuma barua, nilikuwa nazungumza juzi swala la askari, wamechoka na wao wanasema, na nawaambia Watanzania leo wanisikilize. Pamoja na mambo yote, polisi wao wanasema kila siku mzee kwamba nyinyi ni wazembe. Wanasema wachache wanaleta vurugu, wengi wasikilize. Watu wetu wanapiga kura, wanaondoka kufungua maduka, wanaenda kufanya dili, wanaamini kura zitalindwa na hao watu. Uchaguzi ujao ndio nilikuwa nawaambia polisi wanataka kama kituo kina watu 2000, hilo eneo ni kata, wote waje wawe pale, sio wanakuja watu 50. Mkija 50 kati ya 2000, nyewe 50 mnafanya fujo, lazima mpigwe. Sijui umeelewa. Kwa hiyo lazima tuwaambie watu kwenye hili. Sasa mimi nimalize kwa kusema tumezungumza maeneo ya msingi, lakini tumegusa leo walau majimbo matatu manne. Tumeongelea Chunya kidogo, tumeongelea Busokelo, tumegusa la Songwe kwa sababu liko mpakani na Mbeya vijijini. Tumeongelea pia na Mbeya mjini, tumeenda na Mbarali kidogo. Tuna majimbo ambayo yamebaki ya Busokelo, Kyela, Rungwe na ambayo tunaamini kabisa yapata wiki moja tutarudi hapa tena. Tuje na mjadala uliokamilika kwa sababu tunawasiliana na wenzetu kuangalia kero. Na lengo letu sisi tunataka tumwambie, sisi tuko kwa niaba ya wabunge. Wabunge wetu walichakachuliwa, madiwani walichakachuliwa. Tunaamua kuzungumza hizi changamoto kwa sababu hatuna uwakilishi kwenye majimbo hayo. Kwa mimi kama mwenyekiti na katibu wangu na viongozi wa baraza la uongozi la mkoa, kazi yetu ni kuhakikisha tunaangazia hayo maeneo na tunawasemea wananchi walioko maeneo hayo. Kwa hiyo tunataka wajibu wenzetu ambao wamepewa mamlaka kwa level ya mkoa wajue kwamba kule hatuna uwakilishi. Tunao watu walioteuliwa ambao hawafanyi kazi kwa matakwa ya watu, wanafanya kazi kwa matakwa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa lengo kubwa ni kutaka wenzetu waliopewa madaraka wajue kwamba tunawaambia haya, wasisimame kwenye majukwaa kuanza kuwasifia watu. Na ndio maana aliposema hili linalohusu Tulia, nikasema na Njeza nataka ukamsemee na wewe muhakikishie atapitwa bila kupingwa na bunduki ziweko nyuma, na Chunya nako hivyo hivyo kwa Masacha akanaye akadidiwe polisi watamhakikisha kura zake anapita bila kupingwa, na Kinanasi Kyela hivyo hivyo, Rungwe nako hivyo hivyo, aenda kajibu. Na kama hatajibu swala hili, mimi nitaendelea kusema paka kanusha hadharani kwamba hili jambo nilizungumza, nilikuwa sizungumzi kwa maana kwamba vyama vya upinzani wasisimamishe, aseme tusimamishe na hata ingilia uchaguzi. Vinginevyo tutaendelea kumsema kwa sababu hii kauli inanyima demokrasia nje ya chama chake, lakini na ndani ya chama chake hawajapenda, isipokuwa wanamsubiri muda wa kuanza kumsema. Narudia tena, uchaguzi unaendelea. Chama hiki kimepita kwenye madimbwi ya damu, tumepita kwenye milima na mabonde, tunafahamiana. Uchaguzi unaoendelea, ninaomba muogope watu wawili hawa tunaosafiri nao, ni hatari, wako kama malaria hawa wawili hawa. Huyu mtu anaitwa msaliti, huyu mtu anaitwa mamluki, na mamluki anapandikizwa wakati huu wa uchaguzi huu. Tuwe makini kuangalia watu wanaogombea, sifa zao, na katiba iko wazi, imeeleza kiongozi unayemtaka ni mtu aina gani, lakini muangalie amekitumikiaje hiki chama mpaka anatafuta nafasi hiyo, anaijuaje Chadema? Sio mtu anayeingia. Lakini wapo walioko kwa Chadema pia, wengine ni Chadema masalia ambao walikuwa tayari wameanza kula rushwa, wanaendelea kutumiza ndani ya chama, lakini wengine waliondoka. Hawa wote tunafahamiana. Uongozi ni tabia na viongozi tu kuwepo tunafahamika. Watarejea wale ambao tabia zao ni nzuri, zinafaa kwa uongozi. Ambao mnaona walikuwa wanatembea mguu pande na bado walikuwa wamesimama katikati wanahujumu chama, muda wa kupumzika ni sasa.
Sasa nitoe mwito kwa viongozi wangu wote wa chama wa ngazi zote, kwa maana majimbo yote 7. Kuna baadhi ya vitambulisho vimefika japo sio vingi sana. Sasa niombe viongozi wote wawaambie wanachama wao na wananchi kwa ujumla, kila mmoja aende kwenye kata yake ama eneo alilojiandikisha kuhakikisha anaenda kufuatilia kama sehemu kama kitambulisho chake kimetoka. Na tuiombe pia na serikali kwa vile, kwa sababu naona hata nusu hatujafika kwenye vitambulisho ambavyo vimezalishwa. Nimeangalia mfano.
Ngoja kwanza. Kwani hivyo vitambulisho mimi sijamuelewa Homera.
Pamoja kwamba sema Chunya kuna 41,842, alafu kuna Kilungwe kuna 71,714, lakini akasema Mbarali kuna 72,421, na Kyela iko hapo, jumla anasema 300,000 hivi na kitu. Sasa mimi nataka kuuliza kwa mkoa mzima, hivi tatizo ni nini?
Kwa mkoa mzima.
Anaandikisha kwa sababu tayari tuna masalia, tayari kuna uzawa umeshaongezeka, na lengo ya hii ilikuwa hivi, hii kitambulisho kipatikana unapozaliwa kwenye hospitali.
Watu ni wengi.
Sasa hivi hapa anaandikisha au anatoa vile ambavyo watu wali, hilo zoezi linaendelea
Vile ambavyo waliandikisha kwa namna ambavyo nimemuelewa, kwa sababu alikuwa anazindua pale Isutu Mbeya vijijini.
kwamba anatoa vile walioandikaga nyuma.
Nyuma sisi hata mimi sina.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna kuandikisha.
Sasa ndo sijasikia, labda tumtake yeye.
Hoja mwenyekiti ni hivi.
Mtake yeye.
Mimi tunachofikiri uandikishaji ni duni sana, kwa sababu kwa mfano jimbo la Mbeya mjini peke yake lina wapiga kura zaidi ya 300,000.
Ya 300,000.
Lakini idadi ya watu waliotangaziwa wamepata vitambulisho ni 33.
Naomba naomba kwanza tuwe ni hoja kabili, kwa sababu ngoja nikwambie hii jambo tusizungumze kwa mzaha, kwa sababu nchi za wenzetu na ndio maana wanapata fursa ya kupiga kura kiurahisi sana.
33.
Na sisi tunaletewa daftari inaitwa la mpiga kura, yanakuja majina ya marehemu ya nani ya nani. Ninataka kuuliza hivi, hii jambo lazima tumjadili huyu mkuu wa mkoa. Unajua amepigiwa vigelegele kule na wanasema asante, ni Mungu amekuleta.
Nimemsikia.
Hivi amemleta Mungu kwenye zoezi hili? Hebu tujadili kwanza. Niambie mzee, hii swala la vitambulisho, yani imekuwa kama ni kadiri fulani, kama kaofa. Hivi hii kuwa na kitambulisho cha uraia kwenye nchi ni ofa ya rais?
Sio takwimu za kujisifia sana, kwa sababu kama nilivyosema kila raia anapaswa kuwa na kitambulisho cha NIDA. Na kuna wanafunzi wanaotaka kuomba au mtu yote anaenda kuhitaji huduma kwenye taasisi mbalimbali anadaiwa awasilishe kitambulisho cha NIDA. Sasa wengi hawana, kwa hiyo wanashindwa kupata hizo huduma. Ukienda benki, ukienda wanafunzi wanaenda vyuo vikuu na vyuo mbalimbali, wanatakiwa kuwasilisha vitambulisho vya NIDA. Sasa watoto wengi pia hawana, na urasimu wa upatikanaji wa vitambulisho umekuwa ni mkubwa.
Na sio
Kama Chadema mnatengeneza vitambulisho vinafanana na vya NIDA, anapata mtu hapo hapo.
Sijajua ni shida gani hao wanashindwa.
Yaani nataka kuona kitambulisho leo ukileta kile cha NIDA ukakiweka hapo, kaangalia na hiki ambacho cha Chadema digital cha kwetu.
Sisi tunaweza kutengeneza kadi za chama,
vinaendana, ninavyo hapa.
kadi yetu
Umeelewa? Ukiviangalia kadi zetu hizi hapa, hiki ni kitambulisho kiko hapo, unazalisha hapo hapo.
Kadi zetu tunazizalisha hapo hapo.
Hivi NIDA mpaka tunachelewa leo tunasubiri kuletewa daftari eti linaitwa daftari la kudumu.
miaka na miaka
Yaani mimi nataka tujue kilichojificha kwenye hiki ni nini. Nilikuwa Zambia wakati wanafanya mchaguzi huo, wanatumia kitambulisho cha uraia. Na kitambulisho cha uraia ni haki. Mtoto wako leo unayemzaa leo anatakiwa anapozaliwa tu anakipata. Yaani sisi mfumo unagoma nini? Ameondoka Kikwete, wamekuja Magufuli akasitisha. Mimi nafikiri kuna chenga, na hapa ndipo wanapoponea hapa, ili waje wachakachue. Mimi sikubaliani na hizi takwimu na wala simuungi mkono kwa hiki anachokifanya. Mimi nadhani tutie mgomo kuhitaji walete hili zoezi huu mwaka tumalize kuandikisha, kila mtu apate kitambulisho, ili tunapoingia kwenye uchaguzi tutumie hiki kupigia kura, ndio tutamuona.
Kitambulisho chake.
Lakini ile daftari ukienda na Magufuli leo ukiangalia hivi, tusipolikagua mapema,
Marehemu wako wengi sana.
ni majina ya watu ambao hawapo na wanakuja wamepiga kura. Sasa mimi nilikuwa nataka ili tuijadili kidogo, ili walau, na ulizungumza vizuri, lakini nilitaka hebu tutoe rai yetu kwa mkuu wa mkoa kwamba mapokeo haya sisi kama Chadema bado hatuoni kama yako sawa. Pamoja kuandaa watu wamempigia makofi kule, wanasema umekuja tumshukuru mama. Hili sio jambo la kumshukuru Samia. Samia ndiye amekwamisha hili zoezi. Hii ni taarifa muhimu sana kwa Mtanzania.
Mwenyekiti wangu, hii issue ya kushukuru hii unaweza ukawalaumu sana wananchi. Mimi nimewahi kushuhudia CCM, yani wakijua kiongozi anakuja hapa huwa wanawaandaa watu ambao ni wakwao kabisa, kwamba sasa wewe ndo utakayeshukuru, wewe ndo utakayefanya hivyo. Kwa hiyo haya mambo huwa wanawatengeneza wenyewe. Kwa hiyo usiseme wananchi wangu, mimi wananchi wangu wa Umalila nawaelewa. Hawawezi kushukuru. Hakuna hisani iliyotolewa hapa, sio zawadi. Hizi ni hela zetu, kwani wametengeneza kwao nyingi.
Haya ndio mambo ya kumuondoa. Ilitengwa fedha nyingi sana kwenye hili zoezi.
Sasa hapa pana mambo mawili. Kwanza kuna watu walijiandikisha na namba zao tu, yani nje ya vitambulisho, namba tu za NIDA hazipo. Akiingia kwenye mfumo hazionekani.
Sasa hizi sijui wanapeleka wapi na kwa nini hazionekani. Kila mmoja ni lazima tuanze kujifikiria. Lakini angalia takwimu hapa, Mbeya mjini we yenye watu zaidi ya 300,000 na waletea 33,000. Alafu natuambia mwenyekiti, nimekusikia unasema mwaka kesho kutwa, mwaka kesho tupigie kura. Unafikiri kwa kasi hii tunapigia? Hata robo tatu hatujafika.
Ngoja nikwambie, vituo vya kupigia kura Mbeya vijijini vilikuwa 523.
Ndio.
Ukizidisha mara 400, mara 400, mara 400 kwenye kituo cha mpigia kura mtu mmoja. Umenielewa? Sasa leo anapeleka hivyo tusina kitu. Hata wapiga kura tu
Havitoshi.
wa Mbeya vijijini hawatoshi. Alafu nasema tumpigie mama makofi. Mimi nafikiri rais hapa, hii ndio itakayomng'oa madarakani hii. Tunataka tumuondoe kwa sababu hii ni haki yetu ya msingi. Unapokwenda Dar es Salaam, mimi nilitaka kushushwa kwenye gari.
Tambulisho
Niligoma wasema wewe ni, yani naulizwa wewe ni nani?
raia.
Nasema ni nani? Mimi ni Mtanzania. Unatoka wapi? Nasema kwa ajili ya nini? Leta kitambulisho cha nini? Ha, chochote kipi? Tanzania tuna kitambulisho. Tuligombana, akasema unabaki, akasema nikibaki wewe ndakushtaki. Yaani wewe nikilala, nini ukinishusha tu? Mimi na wewe mahakamani, utaniambia umeshushwa kwa sababu gani? Ulete kitambulisho nataka nikitumie. Hivi ni nchi kweli ambayo tunasema ni nchi tajiri, tuna maendeleo? Leo hii una nchi ya kwangu wanauliza vitambulisho, nataka nionyeshe zaidi ya 4. Eti passport ndio kitambulisho. Wanasema leta hata cha kupigia kura. Hii ni nchi kweli? Alafu anakaa hapa anasema tumpigie, anakwenda kwa anapigiwa makofi. Hizi hujuma za uchaguzi hizi wanafanya, wanaogopa kutumia hii kitambulisho kwa sababu wanajua atang'oka.
Na uzuri tumeshawafahamu mapema.
Kwa hiyo tunataka tuhakikishe Watanzania walalamike. Ipo siku hawatachukua kodi mara kokote mpaka wakamilishe mazoezi haya.
Sasa nini dhamira yangu? Nilitaka nitoe sasa mwito kwa viongozi wangu wa majimbo wa chama chetu na watu wengine kwamba wahamasishe, kwa sababu nilipomsikia ni kwamba vitapelekwa kwenye kata ambayo eneo ulijiandikishia, waende waangalie utu hivi hivi vichache, mtu akaangalia kama kitambulisho chake kimetoka basi achukue. Lakini tuombe kila mmoja apige kelele, aongeze nguvu ya kusukuma ili hivi vitambulisho vije vyote na zoezi la kuandikisha liendelee, kwa sababu dirisha kata. Sasa dirisha kata, huyu ambaye hakuandikishwa anapataje? Kwa hiyo tunaomba tutoe mwito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha hivi vitambulisho vinakuja vyote kama vilivyo kwa wale wote waliojiandikisha.
Kwa Samia, yani aliyekamata hili zoezi ni Samia, la sivyo ataondoka madarakani.
Na Samia mwenyewe. Ni Samia. Na mimi naenda kufuatilia cha kwangu. Naenda kufuatilia. Mwisho kwa kumaliza ni washukuru sana viongozi wangu wa chama wa ngazi zote, ngazi za majimbo, kata huko, kwa zoezi ambalo tunaendelea nalo kama chama la usajili wa wanachama kidigitali. Siku tulizobakiwa nazo ni chache. Kila mmoja asukume ili zoezi kuhakikisha tunasajili wanachama wengi, pamoja na kwamba ili zoezi ni endelevu kwa kuwa tunaamini Chadema tunazalisha wanachama wapya kila siku, lakini kwa hatua hii ya sasa kila mtu aende tuhakikishe tunakamilisha vile vigezo vya kila ambavyo tuliwekeana, ili kila mmoja ahakikishe amesajiliwa na amelipa ada yake. Lakini pia nitoe mwito kwamba ni kipindi pia cha uchaguzi, wanachama wengi tujitokeze kwenda kugombea nafasi zozote, hata nafasi za mkoa ambapo tupo. Ukitaka ukatibu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa BAZECHA hapa, mjitokeze kwa wingi. Saa hizi dirisha lishafunguliwa, ni ruksa kutangaza nia kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo niombe tujitokeze, lakini nitoe angalizo na umakini kwamba tulipofikia wenzetu wa chama kingine wana mpango wa kutupandikizia mamluki ndani ya chama chetu, na hilo tunaomba tuwaambie tu wenzetu kwamba tulishalijua. Kwa hiyo tupo makini kuliko hata jana. Kwa hiyo nitoe mwito kwamba kwa wale ambao tutakuwa ni wagombea, basi sisi ambao ni wapiga kura, basi tukawe makini sana, mkatupime sisi ambao ni wagombea kwamba tuko sawa sawa.
Hasa hiyo hoja ya upandikizaji hasa Mbeya mjini hapa.
Hata Mbeya vijijini na Mbarali
Sema. Kwa hiyo watu wawe makini wanaokwenda kuchagua.
ni majimbo, ni Mbeya mjini hiyo sana, lakini Mbeya vijijini ipo, nimeisikia. Lakini hata Mbarali nimeisikia pia kwamba kuna watu ambao sio wa kwetu wanakaa na watu wengine, mara anachukua 200 huko anakuja ndio ya kutusumbulia, na yamkini wakatuingizia hata watu ambao sio wapiga kura.
Kwa wawe makini sana.
Watu wakatusafirishia watu. Kwa hiyo naomba tuwe makini, makini, makini sana sana tena sana, ili asije mtu akapuuzia, kwa sababu hao viongozi tunaochagua leo ndio wanaenda kutushikia chama chetu kwa miaka 4 ijayo.
Watatuvusha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho na uchaguzi mkuu wa 2025. Kwa hiyo tuwe makini kuhakikisha hawa watatuvusha. Nitoe rai kwamba ametuambia mwenyekiti hapa kwamba haya mambo ya utatuzi wa kero ya tutakuwa tunayafanya angalau kila wiki, kila wiki. Sasa niombe nitaje namba ya ofisi ambayo ukiwa na kero basi unatuandikia message huko tutaikuta. 0759 00 5971. Naomba nirudie 0759 00 5971. Hiyo tuandikie kero yako tutaikuta na andika majina yako na eneo uliloko na hiyo kero yako tutaikuta kule.
Jina, andike majina na location mahali ulipo.
Usipige, nafikiri tu tuma ujumbe tutauona hapa.
Big Star TV habari.